Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutangaza kwamba siku ya leo watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya. Ifahamike klabu ya soka ya Simba kwa sasa ipo katika nchi ya Misri, na klabu hiyo tunaona kwa upande mwingine bado kupitia kwa Ahmed Ally aliweza kuthibitisha licha ya wachezaji wa kigeni kuwa 12, basi klabu hiyo imepanga kuwaleta wachezaji wengine watatu ambao wameweza kukamilisha sajili na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa siku ya leo kama kawaida, klabu ya soka ya Simba imeweza kupanga kumtambulisha mchezaji mpya. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kumfahamu mchezaji huyo ambao klabu ya soka ya Simba itakwenda kumtambulisha siku ya leo, embu like video hii kisha enda eneo la comment ka comment kuhusiana na usajili ambao unafanywa na klabu ya soka ya Simba. Nini maoni yako? Je, unakidhi mahitaji ya Simba pale ambapo waliweza kuteleza msimu ujao? Na je, wewe kama bado unatufuatilia, nenda eneo la comment ka comment, tuambie kwa upande wako Simba waboreshe wapi zaidi, ni eneo la ulinzi, eneo la kiungo ama washambuliaji? Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kutangaza siku ya leo watakwenda kufanya jambo kubwa sana la kumtambulisha mchezaji mpya kama kawaida, basi klabu ya soka ya Simba vile vile imeweza kumwongezea mkataba wa miaka 3 golikipa Aishi Manula. Aishi Manula alimaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba. Sasa mara baada ya kumaliza mkataba huo klabu ya soka ya Simba ikawa katika mazungumzo ya muda mrefu na golikipa Manula. Manula hatimaye amekubali kusaini mkataba wa kuendelea kusalia Simba kwa misimu mitatu. Kwa hiyo Manula bado yupo sana Msimbazi. Sasa ngoja tukaifahamu orodha ya wachezaji watatu ambao mmojawapo huenda akatambulishwa leo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa mshambuliaji striker kutokea katika nchi ya Afrika ya Kati. Hapa tukienda kumwongelea Cesar Manzoki. Cesar Manzoki ni mshambuliaji ambaye alikuwa akichezea klabu ya Vipa United ya nchini Uganda, lakini kulikuwa na mgongano wa kimaslahi baina yake na klabu ya Vipa United kwa sababu Simba wameshampa mkataba wa miaka 2, lakini Cesar Manzoki alikuwa bado ana mkataba na kikosi cha Vipa. Kwa hiyo mchezaji huyu aliweza kurejea nchini kwao Uganda, kurejea nchini Uganda katika klabu ya Vipa kwa ajili ya kwenda kuongea nao waweze kumvunjia mkataba ili ajiunge na klabu ya soka Simba, kwa sababu klabu hiyo ameifanyia mambo makubwa, ni muda wake nao pia kumwachia aondoke kwa amani. Kwa hiyo mara baada ya kurejea huenda amekamilisha kila kitu, na siku ya leo Simba wakamtambulisha Cesar Manzoki, mshambuliaji ambaye ana profile kubwa kwa sababu ameweza kubeba tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda. Manzoki ameweza kubeba tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda, mchezaji mwenye asisti nyingi katika ligi kuu ya nchini Uganda. Kwa hiyo huenda siku ya leo Manzoki akatambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Licha ya Manzoki kutambulishwa, bado Simba ilikuwa ikiwinda saini ya mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy. Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye ameingia katika rada za klabu ya soka ya Simba kwa kile kinachodaiwa kwamba klabu ya soka ya Al Ahly waliweza kumpa mkono wa kwaheri na kumwambia kwamba hayupo katika mipango ya klabu hiyo mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo Simba wakaweza kujikita kuinasa sahihi ya mchezaji huyu, na mchezaji huyu mwenyewe aliweza kuvikataa vilabu kama Al Hilal ya Sudani na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini na kuichagua klabu ya soka ya Simba akiamini ni klabu ambayo imemfanyia mambo makubwa. Kwa hiyo ni muda wake kurudisha heshima kwa kurejea kwa mabingwa hawa wa nchini Tanzania katika msimu wa mwaka 2021 2020. Kwa hiyo Miquissone kwa upande mwingine huenda siku ya leo akatambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Licha ya Miquissone na Cesar Manzoki, huyu ndiye mchezaji ambaye anayetajwa kabisa kutua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ni beki katili, beki kitasa kutokea Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara ni beki mwenye CV kubwa sana barani Afrika, akiwa tayari ana umri wa miaka 23, lakini ana uzoefu na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akicheza misimu mitatu mfululizo, kwa sababu alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco, ambapo alicheza msimu wa mwaka 2010 na 8 2019, na msimu huo aliweza kucheza CAF Champions League mchezo mmoja akiwa na klabu ya soka ya Wydad. Lakini katika msimu uliofuatia 2020 2021 akaweza kuitumikia klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudan. Mohamed Outara huyu aliweza kucheza michezo mitano kati ya michezo sita kunako klabu bingwa barani Afrika. Na msimu uliofuatia, yani uliomalizika 2021 22, alikuwa na klabu ya soka ya Al Hilal akafanikiwa kucheza michezo mitano kati ya sita ya klabu bingwa barani Afrika. Na ukiangalia michezo hiyo alicheza dhidi ya Mamelodi, dhidi ya Al Hilal, Al Ahly, dhidi ya Al Merrikh, dhidi ya Mamelodi tena nyumbani na dhidi ya Al Hilal ugenini. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana wa kucheza na vilabu vikubwa sana. Kwa hiyo huenda siku ya leo klabu ya soka ya Simba ikamtambulisha beki huyu kitasa ambaye alipendekezwa na kocha Zoran Maki kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya Pascal Serge Wawa. Hao ndio wachezaji watatu ambao wamefunga usajili katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa mmoja wapo siku ya leo atakwenda kutambulishwa. Nenda eneo la comment ka comment, je, Simba waanze na mchezaji gani? Manzoki, Miquissone ama beki kitasa Outara? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.